Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa hivi vipindi vinavyoenda kwa kweli za Biblia, ninakaribisha sana rafiki yangu kwamba karibu pia katika mfululizo au mwendelezo wa masomo yetu ambayo amekuwa akiruka kila wiki kila wiki. Leo tuko tena na somo jingine ambalo ni somo nyeti sana. Kwa hiyo ninakuomba rafiki yangu, tenga muda wako na ukaribie tuweze kujifunza na kuchimba neno la Mungu wa mbinguni, Biblia Takatifu, tukijifunza. Kichwa cha somo letu la leo kinasema wafu wako wapi? Muda fulani unaweza ukawa unaniuliza swali rafiki yako hapa kwamba kwa nini leo mwinjilisti umetuletea somo hili kwamba wafu wako wapi? Ni kwa sababu rafiki yangu, kwa kweli hakuna jambo ambalo limekuwa likiwachanganya sana wanadamu wengi duniani kama suala hili la wafu. Na tutakwenda kuangalia ndani ya somo lenyewe kwamba kumekuweko na imani, watu wanafundishwa kwamba mtu anapokuwa anakufa muda mwingine anaenda mbinguni, muda mwingine kwamba mtu anapokuwa anakufa mara anabadilika anakuwa kiumbe kingine, kiumbe vitu vingine. Sasa hapa kwa msaada wa Mungu wa mbinguni na neno lake takatifu, Biblia takatifu, tunaenda kuijua kweli. Na rafiki yangu, mimi nakuhakikishia kwamba huu ndio ukweli wa neno la Mungu wa mbinguni ambao tunakwenda kujifunza sasa hivi. Sasa katika habari hizi za wafu wako wapi? Kabla hatujaangalia namna mtu au wanadamu wanavyokuwa wanakufa, lazima kidogo tufahamu na kuelewa vizuri jinsi mwanadamu alivyoumbwa. Hivi mwanadamu aliumbwaje? Na kwa kweli mimi sitakuwa na majibu, majibu tunaenda kuchimba katika Biblia Takatifu, maana Mungu wa mbinguni hajatuacha wanadamu tusifahamu na kuelewa kinaga ubaga juu ya swala nini, swala hili la wafu. Kwa hiyo ninakukaribisha tufunue pamoja kitabu hiki cha Mwanzo sura ya pili hapa, kitabu cha Mwanzo sura ya pili fungu lile la 7. Hapa tunakwenda kuona habari ya jinsi Mungu wa mbinguni muumbaji alivyomuumba mwanadamu. Katika kitabu cha hiki cha Mwanzo sura ya pili fungu la 7, neno takatifu Biblia inasema hivi: Bwana akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo hapa neno takatifu Biblia inatuambia ya kwamba katika Mungu alivyokuwa anaumba, alichukua mavumbi ya ardhi akapulizia puani pumzi ya uhai, alafu mtu akawa nafsi hai. Rafiki yangu, naomba unielewe kwamba Mwenyezi Mungu anapokuwa anaenda kuumba, alienda na vitu hivi hapa. Alichukua mavumbi ya ardhi, tunajua ni udongo, alafu akapulizia puani pumzi ya uhai. Na anapokuwa anapulizia puani pumzi ya uhai, tunaona mtu anakuwa nafsi hai. Kwa hiyo rafiki yangu, hapa mpaka hapo tunaweza kuwa tunafahamu kwamba nafsi hai ambaye ni mtu, tunasema kwamba ni muunganiko wa vitu viwili, ni mavumbi ya ardhi tukijumlisha pumzi ya Mungu, ndipo anakuwa ni nafsi hai. Sasa muda mwingine tunaenda kuona pia kwamba je, inapokuwa inatokea kifo inakuwaje pia, tutakuja kuona vizuri katika mambo haya. Sasa muda mwingine katika habari ya pumzi ya Mungu, Biblia imeripoti pia kama roho ya Mungu. Kwa hiyo rafiki yangu, muda mwingine unaweza kuwa unasoma Biblia Takatifu, kwa mfano kitabu cha Ayubu sura 27 fungu la 3. Ngoja tusome hapa, mtu wa Mungu hapa. Ayubu sura ile ya 27 fungu la 3. Biblia Takatifu inasema hivi: kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu. Kwa hiyo hapa Mungu wa mbinguni mwenyewe anakuwa anaeleza. Anasema kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu. Ni mtumishi wa Mungu Ayubu akiwa katika maongozi ya Roho Mtakatifu anaelezea juu ya habari hii kwamba yeye yuko hai, ni nafsi hai ya Ayubu kwa sababu roho ya Mungu i katika pua yake, pumzi ya Mungu iko katika pua yake. Ndiyo maana Ayubu anasema yeye yuko hai. Kwa hiyo mwanadamu aliye hai, aliye nafsi hai, ni kwamba ni muunganiko wa vitu viwili, ni pumzi ya Mungu tukijumulisha na mavumbi ya ardhi, ndipo anakuwa nafsi hai. Na rafiki yangu, ngoja nikwambie kwamba nafsi hai ndio tunaweza tukawa tunasema kwamba ni mtu mkamilifu aliye na hisia zote, anaweza kufurahi, anaweza kuhuzunika, anaweza kuumia, ni nafsi hai. Na tutakuja kuangalia pia katika mafungu mengine unaona kwamba je, inapokuwa sasa inatenganika, pumzi ya Mungu inatengana na mavumbi ya ardhi, je, hizi habari tena za uhai unaendelea kuwepo au vipi? Tunakuja kuangalia vizuri katika Biblia pia, na hapa tutafunuliwa Tutafunuliwa rafiki yangu. Mtu anapokufa ni nini kinatokea? Sasa hapa tumemaliza habari za jinsi mwanadamu anavyoumbwa. Katika habari ya mtu anapokuwa anakufa, kuna haya hapa katika kitabu hiki cha Mhubiri sura ya 12 fungu la 7. Biblia Takatifu inasema neno haya rafiki yangu, ngoja nifunue hapa kitabu cha Mhubiri sura ya 12 fungu la 7. Neno takatifu linasema hivi: nayo mavumbi kuirudia nchi kama ilivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyetoa. Sasa hapa rafiki yangu, sikiliza. Maana ya kifo au kifo kinapokuwa kinatokea ni kwamba vile vitu viwili vilivyokuwa vimeunganika, yaani mavumbi ya ardhi tukijumlisha pumzi ya Mungu, vinaachana, vinatengana. Na Biblia imeripoti vizuri kabisa, Mungu wa mbinguni anaweka bayana kwamba pumzi ya Mungu inamrudia yeye aliyetoa, maana yeye ndiye muumbaji, mtu wa Mungu. Sikiliza kwa makini. Na mavumbi ya ardhi ni kama kawaida yake, maana Mungu wa mbinguni alisema tena ni katika maandiko matakatifu kwamba huu mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Na ndio maana siku zote binadamu anapokuwa anakufa, ule mwili ambao ni mavumbi ya ardhi, ni udongo, unakuwa unarudishwa sehemu yake pale kwenye ardhi. Na ndio maana haijawahi kutokea kwamba mtu anapokuwa anakufa labda anazikwa hewani. Hapana, kama Mungu alivyoamuru na kuagiza, lazima anarudishwa katika mavumbi, maana ndipo alipotwaliwa. Lakini pumzi ya uhai inarudi kwa yeye ambaye ni muumbaji, ni Mungu mkuu, Mungu wa mbinguni. Sasa rafiki yangu, ninaomba usikilize vizuri. Hivi vitu viwili vinapokuwa vinatengana, pumzi ya Mungu na mavumbi ya ardhi, hakuna tena nafsi hai. Yaani ni kwamba hakuna tena mtu, binadamu tena hayupo aliye nafsi hai, mwenye hisia, mwenye anaweza kuumia, anaweza kuhuzunika, anaweza kufurahi, anaweza kuwa na ufahamu wowote. Yaani hakuna tena, kwa sababu hivi vitu vilivyokuwa vinaunda nafsi hai vimetenganika. Sasa muda mwingine kuna kuwaga na shida kwamba mbona ameshakufa alafu tunasema atuombee, au muda mwingine mtu unakuta ameshakufa alafu mtu anasema kwamba alikuwa anakuja tena. Au muda mwingine katika habari za uganga unakuta mtu ameshakufa alafu anasema babu anasema kwamba, yani hapo mtu alikufa labda hata miaka hata 20 iliyopita. Sasa muda mwingine unakuta anasema kwamba babu analalamika pale alipokuwa amezikwa, anasema nendeni mkamtoe pale. Rafiki yangu, mimi ninakusihi na kukuomba kufahamu kweli neno la Mungu wa mbinguni, na hili likusaidie kuwekwa huru katika haya mambo yote, ni kwamba vitu hivi vinapokuwa vinatenganika, vinatengana, mavumbi ya ardhi na pumzi ya Mungu, hakuna tena nafsi. Na hata tutakuja kuona kwamba ndani ya Biblia Takatifu itakuwa inaripotiwa kwamba mfu hajui neno lolote. Maana yake ni kwamba tayari hivi vitu viwili vimekwisha kufanya nini? Vimekwisha kutenganika. Sasa mtu anapokuwa anakufa kinatokea nini? Ndio kama hivyo kwamba pumzi ya Mungu inamrudia yeye aliyetoa, na mavumbi kurudi kama ilivyokuwa, anazikwa huyo mtu. Na rafiki yangu, ngoja noti hili jambo. Pumzi ya uhai iwe ni ya mdhambi au ni ya mtu asiye mdhambi, inamrudia Mungu yeye mwenyewe aliyetoa, maana yeye ndiye muumbaji. Yaani si kwamba, naomba uelewe vizuri hapa, maana muda mwingine imesemwa kwamba hizi pumzi zinazoenda kwa Mungu ndo anasemaga eti binadamu ameenda kwa Mungu. Hapana rafiki yangu, si kwamba eti hapo ni binadamu ameenda kwa Mungu. Hilo jambo tena ninakusihi kabisa kwamba tunapokuwa tunafunua hivi kweli neno la Mungu wa mbinguni, tuelewe na kufahamu na kuacha kabisa. Sasa kuna jambo moja hivi. Hali ya wafu ikoje? Hali ya wafu iko hivi katika kitabu cha Mhubiri sura ya 9 hapa fungu lile la 5. Ngoja tuulize Biblia hali ya wafu ikoje. Hapa kitabu cha Mhubiri sura ya 9 fungu la 5 linasema hivi. Anasema kwamba kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Kwa hiyo hapa Mungu wa mbinguni anatoa maelekezo thabiti na sawia kabisa kwamba kwa sababu kumekuweko na kutengana, yani pumzi ya Mungu imeacha mavumbi ya ardhi, yani ule udongo, mwili sasa tayari tena hakuna nafsi hai, hakuna mtu ambaye ni mtu mwenye hisia, mwenye nini. Sasa ndo maana Mungu wa mbinguni anasema kwamba tulio hai tunajua kwamba ni kweli tunakufa, lakini wafu hawajui neno lolote lile. Sasa rafiki yangu, muda fulani sasa kunakuwa na hii shida kwamba unakuta ni rafiki fulani tunajua huenda alikuwa ni kiongozi wa dini, alikuwa ni mtu fulani tunajua ni mcha Mungu, amekufa. Na Biblia inapokuwa inaripoti kwamba amekufa hajui neno lolote. Na ni kwamba ngoja anasema kwamba Kumbukumbu lao limesahauliwa. Sasa unakuwaga unashangaa muda mwingine ukiwa unaenda huku kwa marafiki anasema kwamba mtakatifu fulani tunaomba utuombee, mtakatifu fulani tunaomba utuombee, au nani. Muda mwingine kwa mfano hata mimi, ngoja tu nikwambie rafiki yangu unayefuatilia na kusikiliza, hata kuna hili jambo waga linafanyika huko, maana lipo Bikira Maria waga muda mwingine anasema kwamba yeye alikuwa ni binadamu, alikufa akazikwa na kaburi lake duniani leo yupo anangoja siku ya kufufuliwa. Na sasa waga inasema kwamba eti utuombee. Sasa rafiki yangu, Biblia Takatifu imesema kwamba wafu hawajui neno lolote. Sisi tunajua tutakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Na nikwambie tu kwamba wale ambao waga inasema kwamba ni watakatifu, wao walivyokufa ni kwamba pumzi ya uhai ilitengana nini? Ilitengana na mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo automatically ni kwamba wao hawajui neno lolote. Hawajui neno lolote. Na huenda muda mwingine tunaweza tukawa tunatambua sasa huu uongo ulioko hapa kwamba binadamu kama anapokuwa anakufa hajui neno lolote. Sasa tunapokuwa tunamwambia mtakatifu fulani utuombee, au mtakatifu fulani tunawasilisha maombi yetu kwako, tunajua kabisa ni mtu alikwisha kufa akazikwa miaka mingi iliyopita, na leo tunasema kwamba sisi tulio hai tunasema kwamba mtakatifu fulani utuombee. Sasa huoni kwamba huo ni uongo na ni udanganyifu ambao haupo katika maandiko matakatifu? Na rafiki yangu, kwa sababu tu ya muda, huenda mafungu mengine mengi hatutayadodosa na kuyafafanua hapa, lakini angalau katika nuru hii, mtu wa Mungu uelewe na kufahamu kwamba wafu hawajui neno lolote. Mavumbi ya ardhi yanapokuwa yanatengana na pumzi ya Mungu, hakuna tena hisia, hakuna tena labda kwamba yule mtu atakuwa na fikra zake afikirie na nini. Yaani ile maiti unayoiona pale mtu amekufa ni mavumbi ya ardhi, pumzi ya Mungu haipo tena, hakuna nafsi hai pale. Ukiwa unazingatia hili, kuna jambo moja kwamba je, tumeona habari ya mtu anapokufa jinsi ambavyo mavumbi ya ardhi yanatengana na pumzi ya Mungu ambayo ndiyo pumzi ya uhai. Sasa alikuwa ni nafsi hai, hakuna tena nafsi hai, bali ni mfu, ni maiti. Je, vipi katika habari za kufufua? Maana kwenye ufufuo pia Biblia Takatifu inatuambia kwamba katika habari za kufufua Yesu alikuwa hapo hapa alipokuwa amekuja kutukomboa, lakini alirudi mbinguni akisema atarudi mara ya pili. Akasema kwamba kwa mfano kuna hii kitabu cha Wathesalonike, ninapenda tusome rafiki yangu unayefuatilia na kusikiliza, kitabu cha Wathesalonike ya kwanza sura ya 4 fungu la 16. Tukifungua hapa Wathesalonike ya kwanza sura ya 4 fungu la 16, tusome rafiki yangu ili uone vizuri kabisa Mungu wa mbinguni anasemaje juu ya habari za ufufuo. Tesalonike ya kwanza sura ya 4 fungu lile la 16. Biblia Takatifu inasema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Rafiki yangu, ninaomba usikilize vizuri hapa. Huyu anayesemwa hapa kwamba kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni ni Yesu. Alisema atarudi mara ya ngapi? Atarudi mara ya pili. Sasa anasema kwamba atashuka kutoka mbinguni akiwa na parapanda na mwaliko wa malaika wengi sana na sauti ya malaika mkuu, na anasema kwamba nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna ufufuo. Unasikia rafiki yangu kwamba kuna ufufuo unakuja kufanywa wa watu wote waliokufa. Sasa muda mwingine ninakupa tu hili swali kwamba kama mtu anapokuwa anakufa inasemwa kwamba anaenda mbinguni. Yesu hapa anasema kwamba atarudi mara ya pili, na anapokuwa anarudi mara ya pili anakuja kufufua wale wote waliokufa wakazikwa katika makaburi. Sasa kama ni hivyo sasa anakwendaga mbinguni, Yesu atakuwa anarudi duniani kwa mara ya pili kufufua wafu. Wafu gani sasa? Si watu walikufa wakaenda mbinguni? Kwa hiyo rafiki yangu kaa chonjo. Yaani hapa haya mambo ya kwamba mtu muda mwingine kwa sababu tukio la kifo ni tukio lenye maumivu sana, wewe umempoteza ndugu yako amekufa, alafu unaambiwa kwamba ameenda mbinguni, hayupo hapa. Rafiki yangu kaa chonjo. Neno ni hili moja ambalo Mungu wa mbinguni anatupa mwanga na maelekezo, inakuwa ni heri na ni vyema sana kulifuata. Sasa tumetaarifiwa na Biblia kwamba Yesu atarudi kuja kufanya ufufuo, na anapokuwa anarudi kuja kufanya ufufuo, sasa kitafanyika kitu gani? Sasa hapa ndipo uelewe Yesu ni Mungu, na jambo ambalo lilifanywa katika uumbaji wa mwanadamu ndilo hilo hata katika habari ya kuja kufufua litafanywa. Mwanadamu alipoumbwa, Mungu wa mbinguni alichukua mavumbi ya ardhi akafinyanga, akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Na ni vivi hivi katika habari ya kufufua ni kwamba wale wote waliokuwa wamekufa, yani wamelala katika mavumbi, yani sasa miili yao si ni mavumbi, ilirudishwa sehemu yake. Ni kwamba Yesu akiwa ni Mungu atakachokuja kukifanya ni kwamba atarudisha pumzi ya uhai katika mavumbi haya ya ardhi, na ndipo tunaambiwa kwamba wale wote waliolala katika makaburi, wafu wote waliokufa wakazikwa katika makaburi watafufuliwa. Kwa hiyo kufufuliwa unako kusikia mtu wa Mungu ni kwamba ni hawa waliokufa, yani hii miili ya hawa watu, mavumbi ya ardhi yaliyozikwa katika makaburi yatakuwa yanarudishiwa pumzi ya uhai, wanarudi kuwa nafsi hai, watu wenye hisia, wenye kuhisi, wenye fikra zao na fahamu zao. Basi hapo ndipo tunasema kwamba ni ufufuo. Na rafiki yangu sikiliza, jambo hili linafanywa na Mungu mwenyewe peke yake. Hakuna binadamu mwingine awezaye eti kwamba amekufa sasa yeye ni mavumbi ya ardhi, mwili uko pale ni mavumbi ya ardhi, eti yeye akarudishe pumzi ya uhai. Hapana, hakuna mwanadamu aweze kufanya hivi, anafanya Mungu peke yake ambaye ndiye muumbaji. Na rafiki yangu ninakuomba uzingatie jambo hili alilifanya Yesu alipokuwa hapa duniani. Utaenda mwenyewe kwa sababu ya muda usome kitabu hiki cha Yohana sura ya 11, utaanza kusoma fungu la kwanza lote kabisa. Pale kuna habari ya ufufuo wa Lazaro. Ninakuomba tu kidogo nikudokeze ili unapokuwa unaenda kusoma upate mwanga sawia kwamba Lazaro alikuwa amekufa na alikuwa amemaliza siku 4 katika kaburi. Yesu anapokuwa anakuja pale anawaamuru wale watu kwamba liondoeni lile jiwe. Wanasema mwili wa Lazaro umeshanuka, maana ni siku 4 amekaa katika kaburi. Lakini Yesu anawaambia kwamba hivi ninyi hamjui mimi, maana Yesu ni Mungu, mimi ndio huo ufufuo na uzima. Anawaamuru Yesu wanaliondoa kaburi na au wanaliondoa lile jiwe, na wanapokuwa wanaliondoa lile jiwe, basi Yesu anachokuwa anakifanya ni kimoja tu, ni kwamba ni kweli mwili wa Lazaro ulikuwa umeshakaa mle ndani ya kaburi, umenuka, umeanza kuoza na nini. Ni kweli yale mavumbi yalikuwa yanaenda kuchanganyikana na mavumbi mengine. Sasa Yesu katika uungu wake anachokwenda kukifanya ni kwamba anaenda kurudisha pumzi ya uhai katika mavumbi ya ardhi, mwili huu wa Lazaro ambao tayari umeharibika na wao wenyewe wamesema unanuka. Na cha ajabu ni hiki hapa, Yesu anatazama mbinguni na anamuita Lazaro. Na anapokuwa anaita Lazaro, njoo huku nje, Lazaro anatoka katika kaburi na Yesu anaamuru mfungueni, mwache aende zake. Sasa katika ajabu ni hii hapa, rafiki yangu unayetazama na kusikiliza, ni kwamba kwa nguvu ya kiungu Yesu alirudisha pumzi ya uhai katika mwili ambao ni mavumbi ambao ni mwili wa Lazaro, na Lazaro anarudi kuwa nafsi hai, anakuwa ni mtu ambaye anaondoka, anatembea, na Yesu anaamuru kwamba mfungueni muende, mumwache aende zake. Kwa hiyo rafiki yangu, muda mwingine kwa sababu ya muda, kuna mafungu mengine mengi sana ambayo yanakuwa yanadodosa habari za wafu, jinsi hata Yesu anapokuwa anakuja, watu gani wataanza kufufuliwa na mwisho wa yote kitu gani kitakuja kufanyika. Lakini natumai kwamba katika mfululizo wa masomo haya ya kufunua kweli za Biblia, masomo haya yote rafiki yangu yatakufikia. Kwa jambo ambalo natamani ulizingatie sana kulifahamu kwamba wafu wako wapi? Wafu wako wamelala katika makaburi, wamezikwa katika makaburi na wako wanaingojea parapanda ya mwisho, wanangojea siku ya mwisho. Yesu akiwa ni Mungu anakuja kuwafufua na kuwapeleka wale waliofanya mema, kuwapeleka makao milele mbinguni, na wale waliofanya mambo mabaya, mambo maovu, wakaacha na kukataa kutii neno la Mungu wa mbinguni, kuangamizwa katika moto wa milele. Jambo nalolisisitiza hapa rafiki yangu, ninakuomba sana ulizingatie na kulielewa. Mtu anapokuwa anakufa haendi mbinguni, bali huzikwa. Yale mavumbi ya ardhi yanazikwa katika kaburi yakingojea siku ya mwisho kufufuliwa. Huu uongo wa kwamba mtu anapokuwa anakufa anaenda mbinguni, rafiki yangu, haupo kabisa katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo rafiki yangu, kaa chonjo, kaa chonjo, maana kumekuwa na ulaghai mwingi sana. Shetani amekuwa akiigiza, anachukua sura za watu ambao walikuwepo wakafa, na yeye anakuwa anakuja anasema kwamba ni huyu hapa mtu amekuja, alikuwa amekufa eti tena ametokea. Kwa hiyo kunakuwa na shida nyingi sana shetani amekuwa akifanya hapa. Kwa hiyo rafiki yangu, kaa chonjo sana katika swala hili la wafu. Lakini pia naomba nikwambie, kumekuwa na shida kwamba unakutaga wengine marafiki wanaenda kufanya ibada makaburini, wanaenda wanasema kwamba twendeni tukawaombee wafu, au muda mwingine wanaenda kuomba vitu kwa, yani wao walio hai wanaenda makaburini kuomba vitu kwa wale watu waliokufa. Rafiki yangu, unadanganyika. Hakuna kwenye maandiko matakatifu sehemu ambayo inasema kwamba sisi tulio hai tukaombe misaada, tukafanye ibada na maombi kwa watu waliokufa.
Huo ni udanganyifu wa shetani na hiyo ni ibada ya shetani kabisa yenyewe. Kwa hiyo rafiki yangu, ninakusihi sana na kukuomba kwamba Bwana mbinguni akusaidie unapokuwa unazidi kuchimba na kutafakari na kujifunza kweli ya neno la Mungu wa mbinguni. Na rafiki yangu, unapokuwa unatambua vivi, mimi nazidi kukusihi na kukuomba, chukua hatua. Chukua hatua kabisa sana kufuata na kutii maagizo ya Mungu wa mbinguni. Sasa unashangaa kwamba wafu wako makaburini, lakini leo hii hata ni huko kwenye imani zetu tuko tunasali, tunaambiwa kwamba mtu anapokuwa anakufa anakwenda mbinguni, mtu anapokuwa anakufa anaenda huko kutuombea. Rafiki yangu, huu ni uongo na hakuna kabisa ushahidi wa masuala haya katika maandiko matakatifu. Chukua hatua rafiki yangu, usingoje ngoje, usingoje ngoje, maana muda unakuacha. Tii maagizo ya Mungu wa mbinguni. Sisi hata mimi hapa ninayekuwa ninaongea, muda utafika ambao Mungu wa mbinguni amepanga kwamba nilale katika mauti, nitakufa, na ninapokuwa ninakufa nitazikwa kaburini nikisubiria kufufuliwa. Naam. Kwa hiyo rafiki yangu, ninakuombea baraka kwa Bwana mbinguni. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na ninakuomba sana uzidi kufuatilia. Hapa kutakuwa na masomo yakizidi kurushwa kurushwa kurushwa. Fuatilia kweli za neno la Mungu wa mbinguni. Naam, wewe mwenyewe utawekwa huru rafiki yangu. Barikiwa sana, Baba wa mbinguni akubariki.